Kwenye maoveni sijui na manini, unaunguzwa kweli kweli. Alafu ukitoka asubuhi, watu tunataka mkate, mkate, mkate. Kwa nini? Kwa sababu mchakato ni mgumu. Watu wanapenda tu kushangiliwa, yani wanapenda tu na mimi nishangiliwe, na mimi niwe star, na mimi sijui niwe nani. Kuna mchakato nyuma ya pazia. Watu hawakuonyeshi. Tunaoyakuonyesha hapa, tunaokuhubiria hapa hadharani hapa. Nani hapa tu. Sio show tu za hapa. Kuna mahali huko ambako wewe huoni. Yanafanyika mambo mengi kuliko hayo unayoyaona hapa. Hapa tu dakika saa moja tu. Sasa kuna wiki, kuna miezi. Namuomba Mungu, Mungu nisaidie, nipe kitu cha kusema na watu wako. Hujui leo mimi nimelala saa ngapi, natafuta kitu za Mungu nisaidie, nisaidie. Mpaka saa 9 usiku bado sijapata kitu cha kusema na watu wa Mungu. Unaona tu ni rahisi tu ukifika tu unashika mic, Bwana Yesu asifiwe. Njoo siku useme uone. Utaona Biblia hivi ilivyo ndogo. Ukianza mwanzo ukifunua pa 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 unakuta kwa ufunuo. Hauoni neno lolote, kavu kavu. Kwa nini? Kunahitajika maandalizi, sio tukio tu likushtukize. Bado mchungaji hajakupa nafasi ujipange uje hapa, anza kujiandaa mapema. Ikitokea na mimi mchungaji akasema Jumapili, natoboa. Sio kusema tu andaa maneno hata reserve kwa isije ikatokea siku watu wakanishtukiza tu niko kwenye daladala wakasema mtumishi wa Mungu awaombe hapa. Sisi hatupendi mambo ya dini, sijui tunaheshimiana. No. Hauna kitu. Ukiwa na kitu cha kusema utasema, na utaitafuta nafasi ya kukisema. Hata wakikuzuilia utaitafuta nafasi nyingine tena utakisema, kwa sababu kiko ndani yako. Lakini huna kitu, utakuwa unaanza kujifanya mstaarabu mstaarabu hivi. Oh, wakiweka watu wengi, tuna mchanganyiko wa dini, usiseme Bwana asifiwe. Haya. Tuangalie faida.